Kwa nini kamari waliocheza Mbowe na Lowassa haitalipa? Operation Zinduka iko hewani siku ya tatu, tunaendelea na MM Mwanakijiji Bow on point. Hoja hujibiwa kwa hoja, si vihoja. Mojawapo ya mikakati ya kisiasa ambayo inaweza kuamua kabisa ni kwa kiasi gani harakati za mabadiliko Tanzania zimepata madhara makubwa ni ule uamuzi wa timu Mbowe kuunganisha nguvu na timu Lowassa ili kujaribu kuiondoa CCM madarakani. Mimi ni MM Mwanakijiji, KLH News International. Mkakati huu inaonekana ulipangwa kwa kiasi kikubwa na kwa usiri mkubwa ili kuhakikisha kuwa vyovyote inavyokuwa Lowassa anapata jukwaa la kujaribu kutimiza ndoto yake ya kutaka urais wa Jamhuri ya Muungano kwa mbinde au kwa upinde katika uchaguzi huu mkuu. Ni vizuri katika show hii ya leo kuelewa vizuri hesabu hizi za kamari hii na kwa nini baadhi yetu tunaamini kuwa ni mojawapo ya mikakati mibovu kabisa ya kisiasa kuweza kubuniwa hasa kwa chama ambacho kilikuwa tayari kushinda uchaguzi mkuu. Tunaamini kabisa kuwa hata bila Lowassa, Chadema ilikuwa na nafasi kubwa na nzuri ya kuingoa CCM madarakani na bado ikabakia na sura yake kama chama chenye kutaka na kusimamia uadilifu, utawala bora, maono bora kwa taifa na uongozi bora. Kamari hii ya kisiasa, yani political gamble, imeweka hatima za Mbowe na Lowassa kisiasa na hata kiuongozi kwenye sanduku la kura ifikapo Oktoba 25. Baada ya kumpitisha Dr. Slaa kuwa mgombea wake wa urais mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka 2010, Chadema ilikuwa imeweka mkazo tu katika mikakati ya kampeni, kupanga wagombea wake katika majimbo na halmashauri mbalimbali kwenye mambo ya udiwani ili kuhakikisha kuwa inatoa ushindani wa uhakika dhidi ya CCM. Kama nilivyoonyesha jana, uamuzi huu haukuwa mgeni, kwani ulitarajiwa na wengi ndani ya Chadema na nje ya Chadema. Hii haikuwa kamari, ulikuwa ni uamuzi tu wa chama kujijua chenyewe. Hata hivyo, inaonekana Chadema haikuwa ina uhakika kuwa imejipanga vya kutosha, kiasi kwamba macho yao, hasa baadhi ya viongozi wa taifa tunajua sasa, yalikuwa bado ndani ya CCM, wakisubiria nani atoswe ili apewe nafasi kwao. Ni kama ilivyokuwa 2010 kwa mkakati huu ambao walitarajiwa watu kama kina Sita wajiunge na Chadema ili Chadema ijipatie mgombea wake wa urais. Kama ilivyokuwa 2010, imerudiwa tena 2015 kwamba Chadema haikujiamini kuwa ina mtu anayekubalika, mwenye msimamo unaoeleweka na anayetoka ndani ya chama kuweza kuiondoa CCM madarakani. Hili ni jambo la kushangaza kama sio la kusikitisha na kuudhi kwa wakati mmoja. Kimsingi, pamoja na maandamano yote ya miaka mitano tuliyoyaona, pamoja na vipigo vyote tulivyoona Morogoro, Arusha pale, Mwanza huko, Mbeya, Songea, pamoja na hayo yote, pamoja na damu iliyomwagika, pamoja na watu wote ambao waliamua kujitoa muhanga kuinadi Chadema kama chama kinachoweza kuitoa CCM madarakani, mwisho wa siku kina Mbowe na viongozi wenzake wa kitaifa hawakuamini kwa kwanza wana watu wana uwezo na ujiko wa kuweza kushindana na yote CCM, na pili wana ujumbe wa kuweza kuwafanya Tanzania wakubali mgombea au wagombea wao. Matokeo ni kwa macho yao yalikuwa bado yako CCM. Walisubiri, waliombea, walinuia, waliongea na mwisho walisogelea CCM ili iwapatie mgombea wao wa urais. Kwamba ukiondoa Dr. Slaa, chama kizima cha Demokrasia na Maendeleo hakikuwa na mwanasiasa mwingine yoyote mwenye uwezo, nia na uthubutu wa kubeba bendera ya Chadema kuelekea uchaguzi mkuu. Mtu huyo alisubiriwa kutoka CCM na tunavijua sasa mtu huyo alikuwa mtu mmoja tu, Lowassa. Inawezekana basi, na uwezekano huu ni vigumu kuupinga kwa hoja, mada zote na mazungumzo yote yaliyofanywa na viongozi hawa kama Mbowe, Lissu, Mnyika na wengine juu ya kuhusisha ufisadi na uongozi wa Lowassa yalikuwa ni geresha tu ya kumchagua ili CCM imkate ili wao wampate.
Kwamba yote yalikuwa akisemwa juu ya Lowassa na kuitwa ushahidi yalikuwa ni ulaghai usio kifani dhidi ya Watanzania uliokuwa na lengo la kumfanya Lowassa asiaminike na asikubalike na wenzake CCM, chama ambacho kilimlea na kumjenga kisiasa ili hatimaye aje upande huu. Ukweli huu si mgumu kueleweka, kwa vile inaonekana upo ushahidi usio na shaka kuwa mazungumzo kati ya Mbowe na Lowassa kumtengenezea sebule Chadema yalikuwa yakifanyika kwa usiri mkubwa tangu 2011. Kufa kwa tembo ikawa furaha kwa wanyama wengine porini. Kukatwa kwa Lowassa kukawa neema kwa Chadema, kwamba hatimaye mtu ambaye waliamini anaweza na anafaa kuwaongoza kuiondoa CCM atakuja kwao. Hapa ndipo kamari ikachezwa. Dr. Slaa akakatwa. Hili nitalieleza katika show ya Ijumaa jinsi gani Mbowe alimzunguka Slaa ili kumleta Lowassa kinyume na gumzo kwa Slaa ndiye alimleta Lowassa Chadema. Usikose Ijumaa hii kwa sababu nitafunua kitu ambacho wengi hamjakisikia. Na nitakifunua vizuri tu. Kama hii hata hivyo ilifanya makosa makubwa mawili ambao kwa upande atamnyima Lowassa ushindi: kuleta mgogoro mkubwa Chadema na washirika wake, na hatimaye kufunika hatima za kisiasa za Mbowe na kundi la wale walioungana naye kumleta Lowassa nyumbani. Kosa la kwanza, ndugu zangu, ni kuwa walitegemea kwa ujio wa Lowassa ungegawa CCM pande mbili na kuidhoofisha. Badala yake CCM haikumeguka kama ilivyotarajiwa. Hadi hivi sasa hakuna kiongozi yoyote wa CCM aliondoka kwenda Chadema ambaye alikuwa bado ana nafasi CCM. Nani? Nani? Masha, Kingunge, Sumaye, Mgana Msindai. Wote walikuwa na nafasi bado CCM. Tunafurahia kwamba wametoroka wamekuja. Na hakuna mamilioni ya wanachama CCM ambao wamemfuata Lowassa, at least not in public. Hata ahadi mbalimbali tumezisikia zinarushwa. Oh, wabunge sijui watajitokeza pale Arusha, wataungana naye, sijui kundi la wabunge 30, sijui watafanya nini. Hakuna kundi la vigogo kuama, kwa sababu hata hawa nao wamepiga hesabu zao za kisiasa vile vile. Wameona treni kweli imeondoka station lakini haliendi popote, na meli inayosifiwa kuwa imeondoka imebeba mizigo mingi, itazama hii. Kosa la pili na kubwa ni kuwa uchaguzi huu Chadema ingeweza kuiondoa CCM madarakani kirahisi kwa hoja na kwa mkakati mzuri kama uchaguzi ungehusisha wagombea watatu maarufu. Baadhi yetu tuliamini huu ndio ulikuwa mkakati mzuri zaidi, kwamba tulijua Lowassa atagombea tu hata akikatwa CCM, hili alikuwa na shaka. Wengine tulifikiria kwa wazi kabisa alikuwa anaenda ACT. Wala mimi nisingekuwa na tatizo. Angeenda ACT tena ningewabariki, kwa sababu ingewapa Tanzania uchaguzi. Tuliamini pia kuwa, au tuliaminishwa, Slaa atakuwa ni mgombea wa Chadema na kwa CCM bado ingekuwa na mgombea wake mwingine, awe Magufuli au mtu mwingine, haijalishi. Hivyo kura za Watanzania zingepigwa vizuri sana kati ya hizi pande tatu. Watu ambao wangetaka kuendelea na CCM iliyomeguka chini ya mgombea Magufuli au mwingine, au kumfuata Lowassa alipo na kundi la watu kama milioni 1 wenye kumwamini, au kumfuata kiongozi ambaye tayari amejionyesha ni mwanamageuzi wa kweli na ambaye ameshalipa gharama kubwa kuiandaa chama na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kulikuwa na hilo kundi la ambao wangemfuata, wangeendelea na CCM iliyomeguka, au ambao wangemfuata Lowassa aliko, au wangemfuata kiongozi wa upinzani ambaye ameshajionyesha kwamba ni mwanamageuzi wa kweli. Chadema isingekuwa imegawanyika, ingekuwa moja, ingepata kura za wananchi ambao tayari wanaiunga mkono na wanachama wake, na hata wana CCM ambao hawakuwa tayari kuendelea na CCM wala kumfuata Lowassa aliko. Siri ya hili iko kwenye kuelewa kuwa mshindi wa kura urais anatakiwa apate kura nyingi kwa mujibu wa katiba yetu ibara 41(6). Katika uchaguzi wa pande tatu ambao wengi tulitarajia mgombea wa CCM na Lowassa wangegawana hata kama ni asilimia 60 kati yao, wakati mgombea wa Chadema angeweza kushinda hata kwa asilimia 40 ya kura. Safi kabisa, a clean and clear victory. Hakuna uchakachuaji. Hili ni swala la tume, sijui tume nitaieleza baadaye, kwa sababu mojawapo mambo ambayo yametokea yatasumbua baadaye. Nitalieleza tu. Chadema ingeweza kushinda na tume hii. Mbona wameshinda wabunge bana? Na hata kama ingekuwa kwa asilimia 50 plus 1, bado mgombea wa Chadema angeweza kupigania kupata asilimia hizo. Hasa tukizingatia mwaka 2010 Dr. Slaa alishusha kura za Kikwete maarufu na umaarufu wake wote toka asilimia 80 za 2005 hadi karibu asilimia 62 2010. Uwezekano wa mgombea wa CCM iliyogawanyika kupata kura chini ya hizo kimahesabu ulikuwa mkubwa zaidi katika mbio ambazo zingehusisha wagombea watatu.
Hata hivyo, kamari hii imesababisha kura ziwe za pande mbili, Magufuli upande mmoja na Lowassa upande mwingine. Mbio hizi sasa sio tena za taasisi mbili kama nilivyoonyesha jana, ni mbio za watu wawili. Lowassa upande mmoja, Magufuli upande mwingine. Upande mmoja ni Magufuli na taasisi ya CCM na mifumo yake yote, na upande mwingine Lowassa peke yake, hana taasisi, akitegemea nguvu ya jina lake tu, wala sio historia yake au maono yake kama kiongozi wa upinzani. Ni vigumu kuona ni jinsi gani Lowassa anashinda, hata kwa vile watu wanataka tu ashinde au wanaamini wameichoka CCM. CCM hii ambayo sasa inaonekana imepewa uhai mpya kwa kuondokewa na watu wake waliokuwa matata, ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuliko Chadema ambayo imejivuruga yenyewe kwa kutafuta njia ya mkato kutaka ushindi. Kamari hii haitalipa. Lowassa atagaragazwa na kuvurugwa na vile vile kuvuruga kwa muda mrefu sana harakati za mabadiliko ambazo kwa kweli nusura zingepata ushindi wa matunda mazuri tu mwaka huu. Ilikuwaje Lowassa ataingia Chadema? Akaingia Chadema? Tukutane kesho inshallah.